Habari za Jumatatu, mtazamaji wa Clouds TV. Ni Jumatatu nyingine, saa 3:30 usiku ndio imeshafika. Kwa hiyo unajua ni nini ambacho kinaendelea. Naizungumzia AfyaCheck, kipindi ambacho kinakupa wewe nusu saa nzima ya kuzungumzia jambo moja tu, nalo si jingine bali ni afya. Na katika AfyaCheck yetu ya leo basi kama kawaida tutakuwa tuna sehemu zetu mbili kama ambavyo mmezoea. Sehemu ya kwanza inaitwa AfyaCheck Darasa. Na kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia AfyaCheck Darasa wanajua leo hii tunafanya kitu gani. Leo hii na masikitiko makubwa kweli kweli, kwa sababu ule mtiririko wetu ambao tulikuwa tunaufanya toka siku ya kwanza AfyaCheck kwa kumzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni ndio unafika ukingoni. Yaani nikimaanisha kwamba leo hii basi mtoto wetu amefikisha rasmi mwezi wa 9 na yuko tayari kutoka. Kuanzia siku ya kwanza AfyaCheck Darasa ilipoanza, tumekuwa tukimtazama mtoto kuanzia chembe hai moja. Na sasa hivi basi tunapozungumza mtoto wetu ni chembe hai zaidi ya milioni 1, akiwa anafanya vitu mbalimbali, akiwa anafanya vitu vyote kama ambavyo wewe unafanya. Yaani kwa kifupi ni mtu mzima kabisa na aliyekamilika. Sasa leo hii basi tunataka tutazame mwezi wa 9 ni nini hasa ambacho kinatokea mpaka safari ya mtoto wetu kuanza kutoka tumboni kwa mama yake ikafanyika. Karibuni kwenye sehemu yetu ya kwanza AfyaCheck, ambayo mimi ninaita AfyaCheck Darasa. Karibu kwenye sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck, sehemu ambayo inaitwa AfyaCheck Darasa. Na leo hii basi kwenye AfyaCheck Darasa na masikitiko makubwa kwelikweli, kwa sababu nakukaribisha kwenye sehemu yetu ya mwisho kabisa ya mtiririko wetu au series ya kumzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake. Kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia sehemu hii, basi leo hii wanajua ndio ile finale imewadia, kwa sababu leo hii ndio tumefikia mwezi wa 9 wa ujauzito. Ni nini ambacho huwa kinatokea tutajua hapa hapa, lakini ningependa kutulia kidogo kabisa na kurudi nyuma na kuangalia ile series yetu ilipoanzia. Tulianzia kutoka siku ya kwanza mbegu na yai zinaungana, tukazungumza taratibu, tukazungumza fertilization, uchavushaji, tukamzungumzia kiumbe kabla ya wiki 8 anaitwa embryo, tukamzungumzia kiumbe baada ya hapo ambaye anaitwa fetus. Unakumbuka eh? Lakini pia tumekuwa tukizungumzia maendeleo mbalimbali na umuhimu wa miezi 3 ya kwanza ya ujauzito. Ni matumaini yangu kwamba bado unakumbuka hivyo vitu. Na baada ya miezi 3 tukaanza kuzungumzia mwezi kwa mwezi mpaka wiki iliyopita ambapo tulimzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni kwa mama yake akiwa na umri wa miezi 8. Vitu vingi sana vimefanyika na mpaka sasa kama umefuatilia utakuwa unajua kabisa kwamba kiumbe chetu kimekamilika vizuri kabisa, kikiwa bado kinaitwa fetus. Leo hii sasa nataka tukae na kuangalia mwezi wa 9 ni kitu gani ambacho huwa kinatokea mpaka tunapomwona mtoto huyu ameshatoka, tukawa tumefurahi, tumembeba na kujipongeza. Hebu tuangalie ni mwezi wa 9 huwa unakuwaje. Sasa hivi basi nataka tutumie fursa hii kuutazama mwezi wa 9 wa ujauzito. Huu ni mwezi wa mwisho kabisa wa ujauzito wetu na mtoto amekaribia kutoka. Kumbuka kitaalam bado kiumbe hiki kinaitwa fetus, lakini leo hii tutakapomaliza kipindi hiki hakitaitwa tena fetus bali kitaitwa nini? Newborn au kichanga. Ni nini ambacho huwa kinafanyika? Basi ngoja tutulie ili nianze kufahamisha kile ambacho kinaendelea mwezi wa 9. Sasa kabla mwezi wa 8 haujaisha, kitendo kimoja cha muhimu sana huwa kinatokea ambapo mtoto huwa anageuka na kuweka kichwa chake chini na kushuka chini tayari kuelekea njia ya kutoka nje. Yaani kumbuka tulizungumzia mwezi wa 7 mtoto anabinuka binuka somersault na nini, lakini anapofika mwishoni mwa mwezi wa 8 huwaga anageuka kwa mara ya mwisho kabisa, kichwa kinakuwa chini na miguu juu, alafu anashuka chini na kukaa kwenye eneo ambalo tayari kwa safari. Mwezi wa 9 ni mwezi wa uchungu. Lakini uchungu huwa unatokeaje basi? Mtoto anapoona kwamba sasa nimeshakamilisha safari yangu ya kukua na niko tayari kutoka, huwa anatoa kemikali ambayo huwa inapeleka amri kwenye ubongo ya kutoa homoni ambayo ni homoni ya nguvu kabisa na ya maana kabisa ambayo huwa inaitwa estrogen. Homoni hii basi inapotoka basi huanzisha mtiririko mzito kabisa wa kutoa zile kemikali nyingine za kuhakikisha kwamba uchungu unafanyika. Kwa hiyo pale inatokea mawasiliano ya hali ya juu kati ya mama na mtoto kwamba nipo tayari, na mama sasa uchungu huwa unaanza kutokea rasmi, na baada ya hapo kinachofuata si kingine bali ni mtoto kuzaliwa. Huu ni upande wa mtoto.
Na leo hii kwenye darasa nataka nikae kwenye upande wa mtoto, kwa sababu sehemu ya maswali na majibu nataka tukae sasa kuangalia upande wa mama ni nini ambacho huwa kinafanyika. Lakini kwa mtoto, as far as mtoto yuko concerned, anachofanya tu ni kushuka na kujitayarisha na kutoa amri kikemikali zaidi ya kusema kwamba bwana, mimi sasa niko tayari kutoka. Kwa hiyo sasa mtoto wetu ndo anatoka akiwa amejifunza vitu mbalimbali kutoka kwa mama yake, akiwa ameshuhudia vingi kutoka kwa mama yake kipindi kirefu kabla hata hajatoka nje na kuishi duniani. Utakumbuka tuliwahi kusema kwamba tabia ya mtoto, akili ya mtoto na uwezo wa mtoto hujifunza muda mrefu sana kabla hata hajazaliwa. Kwa hiyo leo hii basi naomba tuishie hapa kwa sababu ndio tumemaliza kabisa mtiririko wetu wa kumzungumzia mtoto ambaye yuko tumboni. Wiki ijayo tutatumia muda mfupi kurudi nyuma, lakini baada ya sasa tutaanza mtiririko mpya wa vipindi vipya. Ni kitu gani ambacho tutakuwa tunakiongelea? Usiache kuangalia sehemu yetu ya darasa. Ujue sehemu hii ni ya kwako, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba wewe unafahamu tunachokifahamu sisi na unakifanyia kazi, ili uhakikishe kwamba ule msemo wetu kwamba afya yako iko mikononi mwako unaendelea kubaki kwako. Sasa hivi basi tufungeni madaftari yetu, tumegraduate. Wiki ijayo nitawaleteni mitihani na mtafaulu. Alafu tuendeni kwenye sehemu yetu ya pili ambayo inaitwa AfyaCheck, maswali na majibu.